Na tutaongelea somo linasema ziombee fursa zako zilizobeba uchumi wako.
We are going to talk about praying for your opportunities that are carrying your investments.
Uchumi tu. Yes, zilizobeba, yes, uchumi, economy, whatever. Lakini mnaelewa neno uchumi.
But you all understand what investment or economy means.
Nataka niongelee kuhusu uchumi
I want to talk about the economy or your investments
kwa kifupi sana.
briefly.
Bwana asifiwe sana. Kuziombea fursa, opportunity. Kila opportunity inapokuja mbele yako isipotee
We're going to talk about every opportunity that comes before you, you should not miss it
kwa ajili ya uchumi wako.
because of your own progress.
Bwana asifiwe sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa Wakristo kuwa na uchumi mzuri.
Praise God. It's very important for Christians to have good finances.
Uchumi huu unaoongelea
The finance that I'm talking about,
sio ule uchumi wa kuambiwa sijui fanya hivi, ni uchumi ambao lazima wewe mwenyewe uwe responsibility, yani ujukumike.
the finances that I'm talking about is that you yourself should play a role in it.
Sio ule uchumi wa kuambiwa toa $500 ukifika nyumbani utakuta kabati imejaa na chakula. Ni uchumi ambao lazima uwe ndani ya process.
I'm not talking about finances or wealth that somebody tells you that give. I'm talking about the working, how to get it, to obtain it.
Ninajua unapotoa unabarikiwa,
I know when you give, you get blessed.
lakini kuna zaidi ya hilo
But there's more than that.
ndio nataka niongelee.
That's what I want to talk about.
Bwana asifiwe sana. Na uchumi
Praise God. And bless finances.
ni imekuwa ni changamoto kwa jamii ya Kiafrika kwenye nchi hii.
It's become a challenge in the African community.
Bwana asifiwe sana. Na picha hii hatukuwa nayo tulipokuwa Afrika.
Praise God. And this picture, we didn't have this picture when we were back in Africa.
Tulipofika kwenye nchi hii
But when we came to this country,
tukajikuta kumbe vile tulivyokuwa tunawaza sivyo, lakini kuna kitu kinamisi mahali. Kwa nini tunapata shida za kiuchumi?
what we thought back in Africa is not right. Why are we suffering in the finance area?
Nataka nikupatie kidogo tu.
I want to give you briefly.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nini maana ya fursa?
What is an opportunity?
Fursa ni nafasi mtu anapata kwa sababu ya kufanya jambo,
An opportunity, it's something, it's an opportunity that you get for doing something.
na hiji all of the time.
And all the time,
Na fursa
an opportunity, and your opportunities,
zako zimebebwa na vitu vingi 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 vingi.
it's carried by many things.
Ama kwa namna nyingine, maana ya fursa ni mlango unaofunguka ili kumwezesha mtu kutekeleza jambo.
In other words, the meaning of an opportunity, it's a door that opens to enable somebody to accomplish something.
Ni nafasi unapata
It's an opportunity that you get that enables you to accomplish, kutimiza,
inakuwezesha wewe kuaccomplish ama kutekeleza jambo.
to accomplish something.
Sasa opportunity hii
And this hii fursa, I want to talk about your finances.
nataka niongelee ya kiuchumi. Wangapi wanataka Mungu awabariki kiuchumi kwenye nchi hii?
How many people want financial breakthrough in this country?
Sisi wote.
All of us.
Na hapa tulipo ndani kuna wengine hata kazi labda hawana
And here, they don't even have jobs.
na wako kwenye nchi hii.
And they're in this country.
Ndio maana nataka niongelee kuhusu opportunity. Kwa sababu gani?
That I want to talk about finances. You know why?
Usizoee maisha yako.
Do not get used to your life.
Ukizoea maisha utabaki na level hiyo hiyo.
When you get used to life, you remain in the same level.
Tutabaki na level hizi hizi.
You will remain in the same level we are on.
Imefika wakati Deruka tunazoea maisha, tunaona ni normal.
A time has come, Deruka. We get used to life, and you think this is the normal.
Lazima ifike mahali ukasirike.
It has to get to a point you have to get angry.
Ukasirike.
You have to get angry.
Baraka za kimwili,
The blessings of this world, the one thing that it does,
kazi moja inazofanya inamheshimisha mtu kwa wanadamu.
it brings respect to people.
Hata unene kwa lugha, unaweza kunena kwa lugha mapepo yanatoroka. Kama ni maskini, Mungu atakuheshimu, mbingu zitakuheshimu, mbinguni utafika, lakini wanadamu watakuwa wakikuona, wanaona sandaka lao. Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa sisi kama watoto wa Mungu kubarikiwa kimwili.
Hakuna dhambi, sio dhambi.
It's not a sin to be wealthy.
Bora tu mafanikio hayo yawe ya kweli, yawe ya kimungu.
As long as your blessings or your wealth comes from God.
Mtu anapobarikiwa,
When somebody gets blessed, you do not seek for honor.
hautafuti heshima. Kwa hiyo mafanikio ya kimwili
So the fleshly blessings, first,
kwanza yanakufanya wanadamu wa kuheshimu,
it makes people respect you.
hata kama una dhambi nyingi.
Even if you're a sinner.
Jambo la pili, mafanikio ya kimwili yanaficha madhaifu ya mtu.
The second thing, your fleshly blessings, they hide the weakness of people.
Kuna watu hawaoni madhaifu ukiwa umebarikiwa.
Some people don't see the weakness when you are blessed. Amen.
Oh. Yaani unaweza kuwa unafanya madhambi lakini as long as umebarikiwa watu wanaona haleluya. Kwa sababu gani?
You may be sinning, but some people will see you that you're blessed. You know why?
Baraka zinaficha madhaifu ya mtu.
The blessings hide the weaknesses of people.
Hata ukienda kwenye mkutano wa Kongomani wa Watanzania, hata ukifika masaa mawili umechelewa, ukifika tu wanaona kama ulifika on time.
Even if you attend a meeting, whether it's a Congo or Tanzanian meeting, even if you're 2 hours late, people will not notice it.
Kwamba amefika, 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 unajua, amefika, papa amefika, papa. Kwa sababu gani?
People just say, they've arrived, they've arrived. You know why?
Umebarikiwa.
Because you're blessed.
Wanadamu kwa asilimia kubwa
Human beings, in a very big percentage, they just see the outward.
wanaonaga nje kwanza. Ndio maana mtu anapotafuta mchumba,
So when somebody's looking for a wife or husband,
huwezi kuanza kumuuliza ameokoka lini, ananena kwa lugha. Kitu cha kwanza anachoangalia santé ya fille.
they don't ask when you are saved or whether you're born again. They just look at your outward look.
Papa Damasi yuko pale,
Papa Damas is here.
kila akiangalia mama Lizi anasikia kuzimia.
Whenever he looks at Mama Liz, he feels like he's passing out.
Mambo ya kunena kwa lugha ni baadaye.
The things about speaking in tongues is later.
Ni asili ya mwanadamu kuona nje.
It's the nature of a human being to see the outward.
Kwa hiyo sio dhambi pia na sisi tukibarikiwa nje.
But so it's not a sin if you are also getting blessed.
Mungu tunaye.
We have God.
Kunena kwa lugha tunanena.
We can speak in tongues.
Mimi nilishaamua kumtumikia Mungu.
We can serve God.
Na ndio maana Yesu ni mtu mzuri. Yesu, Yesu, Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi.
Jesus is so good. Let's clap for Jesus.
Ndio maana Yesu aliona akasema, mkishatafuta ufalme,
That's when Jesus saw. He says, after you've sought the kingdom and the other things will be added unto you.
hayo mengine mtapewa. Alijua kwamba mwanadamu baada ya Mungu anahitaji baraka za mwilini, na hayo mengine ndio manyumba, gari nzuri, nguo nzuri.
He knew that a human being, after God, he needs his natural blessings. And that's houses, good cars, good clothes.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Oh, piga neno la Bwana makofi.
Let's clap for the word of God. Amen.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujifunza masomo ya kiuchumi
So it's very important to learn about finances.
kwa sababu ya maisha yako na watoto wako.
Because for your life and your children's life.
Jambo lingine, unapokuwa na uchumi mzuri,
Another thing, when you have good finances, I'll cut this in two parts.
ili somo nitalikata mara mbili, unawarahisishia watoto wako maisha.
You make it easy for your children's future.
Nilikwambia kama ningejua nitakuwa Marekani mimi leo,
And if I knew I was going to be in America today,
ningekuwa na PhD kama ndugu.
I would have had PhD like my brother.
Lakini mazingira ya wazazi
But the environment of our parents,
yalinifanya hiyo PhD, lakini nitaipata kwa jina la Yesu.
they made me PhD-less, but I'll get it.
Kwa hiyo unapokuwa na uchumi mzuri,
Therefore, when you have good wealth,
unawarahisishia watoto wako maisha.
you make it easy for your children's life.
Kuna maisha ya mateso hawataishi.
There's some kind of lifestyle they will not live.
Kwa nini tunateseka sisi?
Where are we suffering?
Ni kwa sababu tulikotoka,
Because where we've come from,
inawezekana wasiwe wote, lakini asilimia kubwa wazazi wetu hawakutuandalia maisha mazuri ya mwilini.
maybe not everybody, but a big percentage, our parents, they did not prepare us for the future.
Ndio maana wengine hawakusoma.
That's why some people did not go to school.
Alipenda kusoma, lakini mazingira yalikataa.
They went to school, but the environment did not allow them.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata watoto tunaowazaa kwenye nchi hii
Praise God. That's why the children that we birth in this country, they will not be like us.
hawawezi kuwa kama sisi.
Kutakuwa na kautofauti tu.
There will be some sort of difference.
Na ili sasa wawe kabisa 100% vizuri, lazima na sisi sasa, pamoja na kwamba tumetoka kwenye mazingira magumu, tuanze kubadilika.
In order for them to be 100% complete, even as with our background, we have to start changing.
Zile mila zote ambazo haziendani na mazingira ya Mungu unaacha ili watoto wako wabarikiwe katika maisha ya kimungu.
All the traditions and your thoughts that you have, you have to change so your children can be blessed.
Nilikwambia kuna siku Jojo aliniuliza swali,
There's one day that Jojo asked me a question.
akaniambia, "Where is your dad?" Nikamwambia baba alishafariki.
He asked me, "Where's my father? Where's your father?" I said, "My father already died."
Akaniuliza alikuachia nini?
And he asked me, "What did he leave you?"
Jojo,
Jojo,
kwa sababu anaona
because they see,
watoto wenzake baba zao wana majumba kwenye nchi hii.
he sees the friends that the fathers have left houses in this country.
Hata hakumbuki sikuzaliwa huku, mimi nimezaliwa Afrika.
And he doesn't remember that I was born in Africa.
Akasema dada yako alikuachia nini? Nilisikia, acha nikwambie, nilisikia vibaya, nilijifanya nacheka, lakini nilisikia vibaya kwenye roho yangu.
I felt bad when he asked me that, "What did your father leave for you?"
Sikia uchungu. Nikasema Mungu, hili swali baada ya miaka 10 lazima mtoto nimuonyeshe.
I said, "God, this question after 10 years, I have to prove to my son.
Nitafanya kazi kwa bidii mpaka hichi mdomo mtoto niufunge. Kwa sababu gani? Kila akiniona anaona Waafrika.
I have to work hard to prove to him that it's possible."
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikasema it doesn't matter aliniachia nini, as long alinizaa, jina la Bwana libarikiwe.
I said, it doesn't matter what he left me, as long as he gave birth to me, may the word of God be glorified.
Kwa hiyo kuna muhimu wa kubarikiwa.
There is the importance of being blessed.
Dada Yesu, kuna umuhimu na kuna vitu vinafanya sisi tusibarikiwe.
There is an importance. There are things that causes us not to be blessed.
Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, unapokuwa hauna uchumi mzuri, unakufanya kukua kwako kiroho kuwe na shida.
Another thing, when you don't have a good finance, it makes your spiritual growth have difficulties.
Kitu kimoja kinachofanya watu wasikue kiroho kakadimu ni uchumi.
Something that makes people not to grow spiritually is finances.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokuwa uchumi wako sio mzuri, hata ukuaji wako wa kiroho utakuwa na shida.
When your finances are not good, even your spiritual growth will have some troubles.
Acha nikwambie, katika masaa 24, 24 hours,
Let me tell you, in 24 hours of your time,
hii ndiyo kweli.
this is the truth.
Masaa 8 ni yako ya kulala.
The 8 hours are yours to sleep.
Unaweza ukachukua katika masaa yako ya kulala ufanye kazi, ni wewe.
You may take some of the hours from your sleeping time, that's you.
Masaa 8 ni ya kufanya kazi,
And 8 hours is to work.
hayo ni 16.
That's 16 hours.
Masaa 8 ni ya Mungu.
The 8 hours left are supposed to be for God.
Wangapi hapa huwa wanaweke? Sasa haya masaa 8 sio kwa wiki, ni kila siku.
These are not 8 hours the whole week. This is every day.
Sasa ni wangapi hapa ambao wanakuaga kila siku wanampa Mungu masaa 8?
How many of us give God 8 hours every day?
Hata mawili ni shida, mama, mama, mama.
Even the 2 hours we cannot give God.
Yale masaa yako ya kulala ukiamua kufanya kazi wewe utajipanga, hayo ni ya kwako. Unaweza kuchukua masaa 6 kule.
If you decide to give your sleeping time away to work, that's your time.
Masaa yangu ya kulala 8, acha nichukue 6 nifanye overtime, no problem, utalala masaa 4. Lakini yale 8 ya Mungu huwa yaguswi.
You cannot touch God's 8 hours, but you can touch your 8 hours of sleeping time.
Unajua kwa nini yanaguswa?
You know why?
Shida ya uchumi.
The problem is finances.
Kwa sababu ukifanya kazi masaa 12,
Because if you work 12 hours,
una masaa 6, hayo masaa 6 ndio ya kulala na kufanya shughuli zako zingine zote. Yaani masaa 6 yanayobaki ndio unatakiwa ulale, uende Walmart, ufulie watoto nguo. Sasa hayo masaa 6 haiwezi kutosha. Kwanza ukifanya masaa 12 warehouse, ukija kulala unalala kama mfu.
if you're working 12 hours, there's no way you're going to be able to sleep, to wait, to stay awake for 8 hours.
Mnaelewa ile somo ninalofundisha hapa?
You know what I'm teaching you?
Very important. Na msichukulie ni mchezo.
Ya muhimu sana. Don't take this as a joke.
Kwa hiyo utajikuta masaa 8 ya Mungu yamekuwa affected.
So you find out that the 8 hours of God's affected.
Katika masaa 8 ya Mungu unatakiwa uombe, inatakiwa usome neno, inatakiwa ufunge
In the 8 hours of God, you're supposed to be praying. You're supposed to be studying the Word of God. You're supposed to be fasting.
na kuomba at least katika masaa, uombe masaa 3 kila siku,
And in the 8 hours, you're supposed to pray 3 hours every day.
masaa 2 ya kusoma neno, masaa 3 ya kuombea.
The 2 hours to study the Word of God.
Yani sasa swali,
And the 3 hours to pray.
kwa nini
Why?
uchumi una affect mtu kukua kiroho?
Because finance is affecting for people to grow spiritually.
Kwa sababu unapokuwa kiroho, the way unakuwa kiroho ndivyo upana wa kumjua Mungu ndani yako unaongezeka.
Because when you're growing spiritually, the way you're growing spiritually, that's how bigger you get to know God.
Unapokuwa ukui kiroho, ndani yako ile nuru ya Mungu, kumjua Mungu inakuwa hafifu.
When you are not growing spiritually, in you, the light of knowing God becomes very dim.
Kwa hiyo unaweza ukaona moja ya kifungo
You see that one of the bondages
cha watu kuwa affected na maisha ya rohoni,
for people to be affected spiritually, it's your finances.
economy. Sasa ukishabarikiwa,
When you are blessed,
wanaitaga free income. Wazungu wanaitaga nini? Kama una biashara zako uko huru, unaitaga nini? Ama ukishakuwa wewe mwenyewe umebarikiwa na biashara zako uko huru, utamtumikia Mungu unavyotaka.
when you are blessed financially, then you can serve God the way you want to.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Piga neno la Bwana makofi. Oh, hallelujah. Very important.
Freedom.
Very important.
Yes.
Very important. Nilipofungua biashara yangu ya business ya cleaning,
When I started my cleaning business,
nilipata kazi baba mmoja mzungu.
I got a job with one white man.
Akaniambia hivi, Waafrika mmebarikiwa na nguvu za kufanya kazi.
And he told me, Africans are blessed with the strength to work.
Neema namjua huyo baba.
Naaman knows that man.
Alinipatia kazi kubwa ya hizi duka za Value City za kuuza furniture.
He gave me a big job in the Value City furniture stores.
Akaniambia Waafrika mmebarikiwa na nguvu.
He told me the Africans, you're blessed with strength.
Nguvu tunazo
We have the strength
za kufanya kazi.
to work.
Kwa nini hatubarikiwi?
Why are we not getting blessed?
Unaweza kuna kubarikiwa sio nguvu tu.
So you can see getting blessed is just the strength.
Kujitoa kwenye uchumi ni process.
To be financially blessed, it's a process.
Nguvu ni moja ya kitu kiko ndani ya process.
So your strength is one of the things in the process.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Sasa jambo lingine la pili.
Another thing.
Hapa nataka niendeleze somo, nitamalizia hapa, nitamalizia next week.
So I'll finish this next week, but this is what I want to say.
Sikiliza hili jambo liko hapa.
Listen to this.
Najua utashangaa.
I know you'll be surprised.
Pesa
Money
huwa haileti mafanikio.
does not bring financial breakthrough.
Pesa
Money,
huwa haileti mtu mafanikio.
it does not bring you wealth.
Unaona umeanza kuchanganyikiwa.
I know you're getting confused.
Pesa huwa inamfuata aliyefanikiwa.
Money, it usually follows the one who has already succeeded.
Unaona hii sentensi hii
You see this sentence?
inatufanya sisi tuwe maskini.
This is what makes us to be poor.
Nitaifafanua.
I'm going to elaborate it.
Pesa huwa haileti mafanikio.
Money, it does not bring a wealth, or it does not make you to be successful.
Pesa huwa inamfuata kwanza aliyefanikiwa.
Money follows the ones who was already blessed, who's already succeeded.
Ukishafanikiwa,
Once you have succeeded, the money will follow you.
pesa inakuja. Kwa hiyo unafanikiwa kwanza,
You are getting blessed first, then money comes after that.
alafu pesa inakuja baadaye. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Unafanikiwa kwanza, alafu pesa inakuja baadaye.
You are blessed first, then the money will follow that blessing.
Ukishafanikiwa, pesa itakuja.
When you are blessed, then the money will come.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu pesa ni matokeo
Because money is a result of.
ya mifumo ya kiuchumi ya mtu kufanikiwa.
It's of the one of the mifumo, the system of somebody being successful.
System. Pesa ni matokeo, ni result ya mifumo ama system ya mtu
Money, it's a result, it's somebody's system to succeed.
kufanikiwa. System yako ya uchumi ikifanikiwa,
When your financial system is succeeded, the money will come.
pesa inakuja. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ili pesa ije, lazima mifumo yako ama njia zako za utafutaji kwanza ziwe successful, pesa ndio inakuja.
So in order to succeed, in order for money to come, so your planning or the system that you used to plan must succeed, the money will come after.
Siku zote pesa inakujaga kwa mtu aliyefanikiwa kwanza.
All the time, money comes to somebody who's already successful.
Ukishafanikiwa ndio pesa inakuja.
When you're successful, that's when money comes.
Kufanikiwa ni nini?
What is to succeed?
Ni ile mifumo yako ya uchumi,
Your system of finances,
njia zako za uchumi
your ways, how you plan your finances, the way you've planned, where zikiwa nzuri,
ulizopanga zikiwa successful, pesa inakuwa ni matokeo ya hizo system kuwa successful.
the money becomes a result of your successful system that you have.
Sasa hapa ndio tunapata shida.
So this is where the problem comes.
Unajua maana ya mfumo? Unajua maana ya mifumo?
You know what a system is?
Mfumo, unajua maana ya system? System ni mipango, njia, mikakati unayopanga kwa ajili ya kutafuta pesa. Hiyo ndio system.
A system is a structure in planning how to do something.
Okay, acha niulize swali lakini nitauliza kwa hekima.
Let me ask this, but I'll use wisdom.
Hivi unaweza ukapata mtoto kama hujaolewa?
Can you get a child without being married? Yes.
Ninajua unataka kwenda ile njia nyingine. Hapa niko kwenye madhabahu naongea, ndio maana nimesema naongea kwa hekima.
I know you want to take me the other way, but that's why I said I'm speaking out of wisdom.
Tuseme tu kwamba hakuna kahaba, hakuna malaya, ni mpaka ufanye ndoa. Tuende na hiyo system kwanza.
Okay, we are not talking about out of wedlock. We are assuming that you have to be married and to have a child.
Mnaelewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Okay. Acha twende basi sandakalawe, tupasue mbarika. Unaweza ukapata mtoto kama huna mwanaume?
Can you get a child without a man? No. No.
Kwa hiyo lazima kwanza mwanaume aje.
So there must be a man.
Anaweza kuwa mme ama sio mme.
It can be your husband or not.
Ndio unapata mimba, si ndivyo?
That's when you get the child.
Alafu mimba unapata nini? Mtoto.
That's when you become pregnant, then you get a child.
Ndio pesa inavyokuaga.
That's how money is.
Mifumo, mikakati, njia ndio inavuta hela.
The system, the planning, the way, that's what attracts money.
Kwa hiyo hela inazaliwa baada ya hii mikakati kuwa successful.
So money is birthed. So after all the plans has succeeded.
Na hicho ndicho wazungu wametushindia.
And that's what the Americans or white people have.
Wanajua namna ya kuplani hata kabla ya hela.
They know how to plan even before they get the money.
Ndio maana mtu ananiambiaga
That's when somebody tells me, in your business,
kwenye biashara yako usiajiri mtu ambaye huwezi kumfuta kazi.
you cannot hire somebody that you cannot fire.
Oh, ni mtoto wa shangazi, hata akifungua duka saa 10,
Don't hire your nephew, niece, and they want to open the shop at 4 p.m.
Zile pointi ambazo tunawekega warehouse
You see what we get in the warehouse.
huwa ni pointi zikifika mahali unafutwa kazi.
Now, you get to a point, when it gets to a certain place, you get fired.
Unajua maana yake?
You know what that means?
Zile ni mipango imewekwa kukomaza system yao kwamba huyu mtu anakuja kufanya kazi, asipokuwa serious tunamfuta.
That's the planning that they have in the system. If you are not abiding in it, you'll be fired.
Na mzungu anakufuta kazi anacheka.
And your boss will look at you and laugh and fire you.
Kaambia, you are doing good.
Anakuambia unafanya vizuri.
Very nice. You are so hard. You. Na anajua kabisa baada hapa tuta kwenye ofisi.
And you know very well after that they're calling you to the office.
Unasema wow, alafu anakuambia can you see you in the office?
And then they say, can you meet me in the office?
Na akifika kwenye ofisi kuna karuga sikapendege sana.
And when they get to the office,
Unfortunately
yeah, there is a language they like to use, unfortunately.
sikapendage ako karuga.
He said, I do not like that language.
Unajiuliza huyu ndiye alikuwa ananiambia kwamba mimi ni mfanyakazi, nafanya kazi hivi ndivyo walivyo. Kwa sababu gani? Ikifika kwenye swala la uchumi hawana huruma.
When it comes to their finances, they do not feel sorry for you.
Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa hata kama ukiwa na biashara usiajiri mtu ambaye huwezi kufanya nini? Kumfuta kazi.
That's why you're told when you have a business, do not hire somebody that you cannot fire.
Nikimwajiri leo Hamisi akaniuzie duka yangu iko pale Westerville.
If I get Hamisi to go work in that office in Westerville, if I tell him, come and work overtime in the store.
Nikimwambia njoo piga overtime hapa bwana. Alafu kwa namna moja ama nyingine huku kwa Mungu tunaelewana.
Here in the God's house, we understand each other.
Kwenye sebeni hatuna shida na Hamisi.
We have no problem with Hamisi when it comes to music.
Lakini ikifika biashara Hamisi analala anakuja kwanza huwa anaoga masaa mawili.
Hamisi may not even show up at the office.
Nikimfuta kazi
If I fire Hamisi, you will not see Hamisi at the pulpit.
hamtamuona pale. Unajua kwa sababu gani?
You know why?
Hakuna uadui ambao unakujaga kabla watu hawajawa marafiki.
There is no enmity that comes after people become friends.
Uadui unaanzaga na urafiki.
Enmity comes from friendship first.
Sema, pastor hana huruma kabisa. Mimi napiga gita pale anilipi.
You say, Pastor has no empathy. I played the guitar and he fired me because I was just late.
Kwa sababu nimechelewa tu. Ndio ile sana naanza kubembeleza Hamisi, tafadhali nisamee.
So I start pleading with him. I start apologizing.
Lakini ikifika wenzetu huwa hawana huruma.
But when it comes to serious Americans, they don't feel sorry for you.
Hiyo ndio mifumo.
That's the system.
Tukifanikiwa hapo, money ni mtoto anayezaliwa.
If we succeed in that area, so money becomes a child that is birthed.
Ndio unakuta mtu anafanya biashara leo anafeli tena anaanza.
So you find somebody is failing business today and then they're starting another one.
Anafanya tena anaanza.
They fail again and they start again.
Anafeli tena anaanza.
They fail and they start again.
Alafu anakuja kufanikiwa.
And then they become successful.
Alafu mtu anakuwa mkali na mali yake.
And somebody become very strict with the wealth.
Wanasema yule mtu ana kiburi.
And then we say that person is pride.
Unajua kwa nini?
Why?
Ukali unakuja kulingana na struggle aliyopata kwenye mifumo.
Because that strictness, it comes from where they started with the system and planning they had to do.
Ule ukali wa kwenye biashara unakuja, nikopeshe mama Neema unga, akupi.
The strictness that comes from them lending money to you is because of what the system is.
Ama anaandika pale tutakopesha kesho, unaandika pale nje. Ukija nakwambia unataka kukopesha unga, kasome pale nje, amesema kesho. Ukija kesho tena unakwenda kusoma ni kesho, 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 kesho.
That's why there's a sticker that says, if you want to borrow, come tomorrow. So if you come tomorrow, it says, come tomorrow. So that will never happen.
Bwana asifiwe sana. Ama kwa tafsiri nyingine,
Praise God. In other words,
pesa ni mafanikio ya kile kinacholeta pesa kufanikiwa.
money is a successful of events that makes money to be successful.
Pesa ni matokeo ya kile kinacholeta pesa kufanikiwa.
Money is a result of what makes money to be successful.
Sasa kinacholeta pesa ndio shida.
What brings money is what the problem is.
Haleluya.
Amen.
Hii nchi ni nchi ya asali na maziwa, na ni kweli.
This is the land of milk and honey.
Hii nchi ukiwa na akili utaishi.
This country, if you have brains, you will survive.
Nakwambia hivi, hii nchi ni nchi nzuri, pigie Bwana makofi.
This country is a good country. Clap for the Lord. Yes.
Tukiishi vizuri na tuwe na akili tutafanikiwa.
If we live well and we use our brains, we'll succeed. Praise God.
Kwa hiyo shika hili jambo,
So hold on to this thought.
pesa huwa haileti mafanikio.
Money does not bring success.
Mafanikio, pesa inafata mtu aliyefanikiwa kwanza.
Money follows somebody who's already successful.
Kwa hiyo Pastor Emmanuel, pesa ni mafanikio ya kile kinacholeta pesa kufanikiwa.
So, Pastor Mano, money is a result of what makes that system works.
Oh, hallelujah. Oh, glory to Jesus. Jambo la mwisho.
Last thing.
Benja, can you put us? Nataka niongelee kuhusu fursa zilizobebwa na watu, tumalizie hapo. Benja, can you put kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, tumalizie hapo.
Book of Isaiah, chapter 43, verse 4. We're going to finish there.
Yes. Dada Pamela, tusomee hapo.
Okay.
Kitabu cha Isaya.
The book of Isaiah.
Yes.
Isaiah, tutasoma Kiswahili afu nitasoma Kiingereza.
Ndiyo.
Isaiah 43:4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. I'll read in NIV. Since you're precious and honored in my sight, and because I love you, I will give people in exchange for you, nations in exchange for your life.
Pigia neno la Bwana makofi.
Let's clap for the word of God.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Huyu ni Mungu anawaambia wana wa Israeli.
This is God telling the children of Israel,
Kwa kuwa wewe ni wa thamani,
since you are honored, I, God, have given
mimi Mungu nimetoa. Sikiliza, makabila, mataifa kwa ajili yako.
nations, the nations because of you.
Nataka nikwambie hivi, fursa za mtu
I want to tell you this.
The opportunities that somebody has
zimebebwa pia na watu ambao hata sio wa kabila lako.
is also carried with people who are not even of your tribe.
Ndio tunakuja kwenye jambo la kujifunza.
That's when we come to the place of learning.
Jifunze vitu tofauti kwanza na vya kwenu.
Learn things that are different from your culture.
Mimi naweza kuwa ni Mbembe,
I might be from the Bembe tribe, and you are from the Kikuyu tribe.
wewe ni Mkikuyu. Kaa na huyu Mbembe tu,
Sit with the Bembe person,
kwa sababu fursa za mtu
because the opportunity of a person,
ziko nje pia hata ya kabila lake.
they are also outside from the people of your nation.
Mungu anasema kwa kuwa wewe ni wa thamani,
God says, because you are honored,
nimetoa watu, nimetoa makabila kwa ajili yako.
I've given people, I've given tribes and nations for you.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Swala la kujifunza
So the thing about learning,
nalo ni shida.
that's also a problem.
Kuna baraka zako zimebebwa na Wakongo.
So there is some of your blessings which are carried by the people from Congo.
Kuna baraka zako zimebeba na Wanyarwanda.
And there are some of your blessings are carried by the Rwandese.
Kuna baraka zako zimebebwa na Watanzania.
And there are some of your blessings also carried by the Tanzanians.
Ndio maana linapokuja swala la ukabila
That's when it comes to the tribes, it ties our hands.
linatufunga mikono. Nikwambie nature ya ukabila.
I want to tell you the natures of the tribes.
Acha nikupatie huu mfano.
Let me give you this example.
Ukikuta watu ni Wabembe,
If you find people who are from the Bembe tribe,
wanajitoa sisi ni Wabembe.
they say, we are from the Bembe tribe.
Wanajipiga kifua.
And they are proud to be from the Bembe tribe.
Sisi ni Wabembe, sisi tuli Babembe. Tuli Babembe bechu.
Amen.
Mtu unajua Wabembe wanajipiga kifua, Wabembe wanajitoa.
They usually separate themselves.
Ukienda ndani ya Wabembe, utakuta kumbe ndani ya Wabembe nako kuna vijumba.
When you go inside the tribe, you see that even inside there, there are also little other tribes.
Kuna Wanyang'anja
There are the Nyang'anya, the Nyagori, Nyagoge.
na Wanyaboge. Wanyaboge hivi hivyo, twende hivi hivyo. Ile laana iliyowatoa kule,
You see that even there, they come from the Bembe tribe.
ile laana iliyowatoa kule inawafuata huku.
The curse that brought them from there is also following them here.
Ugomvi unaanza Wanyang'anja na Wabembe na Wanyaboge.
It starts with Nyang'anya na Yabongo.
Safi sana dada Pamela.
Amen.
Wanyang'anja wanasema sisi tunataka tumeendelea sana,
The Nyang'anya tribe says we are more educated.
wanajipiga kifua, sisi tunataka tumeendelea, wanajitoa. Unaona sasa shida, walikuwa Wabembe wakajitoa kwa Tanzania
So they start separating themselves. They were all from the Bembe tribe. So they separated themselves from the Tanzanians.
kwa sababu laana inafata sasa ya ukabila. Kule walikokwenda nako kumbe sio pure wote Wabembe, kuna majumba.
So even the curses follow them. Even in the Bembe tribe, there are also other tribes.
Wanyang'anja wanatoka.
So the Nyang'anyas live out.
Wanasema Wanyaboge hatuwezani nao.
They say the Nyaboges are not part of us.
Ile laana tena inawafata.
So the curse is following them again.
Ukienda kule kwa Wanyang'anja utajikuta wote sio pure Wanyang'anja.
So when you go to Nyang'anya, so you find that they are also not 100% Nyang'anya.
Kuna Walala,
So there are the Lala tribes, and there are other tribes in there.
sijui kuna hawa Walala. Sisi hivyo ndio inakuwaga. Hata Kenya utakuta sisi ni Wakikuyu, lakini ukienda ndani sio pure Wakikuyu. Kuna Waembu, kuna Wameru.
So even in Kenya, you find people say we're Kikuyu. Even the Kikuyu tribe, there are other tribes within the tribe.
Wakikuyu nao wanajikuta kumbe olo sio Wakikuyu pure, kuna Wakikuyu wa Meru.
So you find that even the Kikuyu, they are Kikuyu from other places, like from Meru.
Doreti anajipiga mimi ni Mganda. Doreti anajipiga kifua mimi ni Mganda.
And Dorette says she's from Uganda.
Doreti anatoka kanisani ni Mganda, ametoka amepata kanisa la Kiganda.
So Dorette leaves church because she's from Uganda.
Ametoka. Doreti amemwacha UK, ameenda yeye, ameenda.
Amen.
Sorry, I'm so sorry.
Amen. Amen.
Kumbe utakuta kumbe kule kwa Waganda nako sio Waganda pure.
Pastor, you're preaching. So you also find the Ugandan cultures, they are not pure Ugandans.
Kuna Waganda wanaongea Kitusi.
They are Ugandans speaking Kitusi.
Kuna Waganda wanaongea Kihutu.
You find Ugandans also speak Kirutu.
Kwa hiyo kitakachofanyika, mtaenda mnagawana kidogo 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 kidogo, mnajikuta mmefanya nini?
And what's going to happen here? So you go dividing yourselves little by little.
Mmesambahana. Ndio very bad ukabila.
So you find that you're completely separated.
Ni bora nione watu watatu hapa ndani tuwe kitu hichi.
So it's better to be three people here that we are one.
Ukabila. Sasa Mungu anasema kuna baraka zako zimebebwa na makabila.
So God says, there are some of your blessings which are carried by the nations.
Kwa hiyo ndeza kuwa niko hapa mimi Tambwe, kumbe atakayenunua ile kanisa, atakayenunua kanisa hili ninalopanga kununua ni Mganda,
Therefore, I might be here, Emmanuel Tambwe. The person who buys this church is from Uganda.
hapa ni Celeste.
Or maybe Celeste.
Ndio maana ukabila ni kitu kichafu. Kwa jina la Yesu ishindwe hiyo pepo.
So that's why tribalism is very bad. It has to be stopped in the name of Jesus.
Acha nikupatie mfano wa kijana wetu nani huyu? Joseph.
Let me give you the example of Joseph.
Joseph alipata ndoto, ni mtu mkubwa,
Joseph had a dream,
lakini hakujua ile ndoto wapi itakwenda kutimia.
but he did not know where the dream was going to be fulfilled.
Naongelea kuhusu fursa za kiuchumi ambazo zimebebwa na watu wengine.
I'm talking about the opportunity of finances or your blessings that are carried by other people.
Joseph ameota ndoto,
Joseph had a dream
ye ni mtu mkubwa.
that he's a big person.
Si mnajua historia?
You know the history.
Kwa sababu ya umri kuwa mdogo, hakuwa na understanding ya kimungu kubwa.
Because he was young, he did not have that godly understanding.
Akajikuta yuko Misri.
He found himself in Egypt.
Kule hakuna Waisraeli, kule hakuna shangazi, kule hakuna babu.
There are no Israels. There's no aunties in Israel. There is no grandfather.
Akajikuta yuko Misri. Wamisri walikuwa naabudu miungu.
So he found in Egypt. Egyptians had idols.
Sasa angalia cha ajabu.
Now look at this.
Mungu anamtoa kwao,
God, he takes him from his home.
anampeleka mahali ambako hakuna Mungu wa Israeli.
So he takes him place where there is no God of Israel.
Lakini kule ndo kulikuwa mafanikio yake.
But there, that's where his blessings was.
Oh, Jesus Christ. Pastor Emmanuel, si hatari hiyo?
That's dangerous.
Ukiona mtu ana ukabila, huyo ni shetani.
When you somebody who's about tribe, it's a problem.
Mafanikio mengi tunayoyapata huko nje hata sio ya Wakongo na Watanzania, ni watu wengine tu wanatuconnect, tunapita. Hata kazi hizi.
There are a lot of success that we have outside. It's not about our cultures, but other people who are opening these doors for us.
Mungu anajua huyo kijana anakwenda kuwa prime minister.
God knows that Joseph is going to be a prime minister.
Wapi?
Where?
Mahali ambako kuna miungu.
A place where there are idols.
Nilikwambia mapigo 10 ambayo Mungu aliwapiga wana wa Israeli hayakuwa tu mapigo 10, yalikuwa mapigo 10, lakini kila pigo lilikuwa linasimamia Mungu wao wa Israeli, wa Misri.
The 10 plagues that the Egyptians had also did not, were just not the 10 plagues. It was about the idols that they worshipped.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Akanunuliwa na nani? Na Potifa. Potifa ndiye alikuwa jemedari wa Farao.
He was brought by Potiphar.
Amekaa pale kwa Potifa kwa sababu lilikuwa kusudi la Mungu.
He was in Potiphar's house. That was because of what God had purposed.
Kila alipokwenda yule kijana,
Wherever Joseph went, that house was blessed.
ile nyumba ilibarikiwa. Biblia inasema nini?
The Bible says what?
Joseph alipoingia kwenye nyumba ya Potifa,
The Bible says when Joseph entered the house of Potiphar,
Mungu akaibariki nyumba ya nani? Ya Potifa.
God blessed the house of Potiphar.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu Potifa alikutana na fursa. Alionekana kama ni mtumishi, kama mtumwa, lakini ndani yake kulikuwa na fursa kwa Potifa.
Joseph might have been just a slave, but inside him, it was an opportunity that Potiphar got.
Potifa akagundua, akasema huyu kijana kila ninapomweka mahali vitu vyangu vinaongezeka.
Potiphar bought him.
Akasema mimi akamweka kuwa mkubwa.
Potiphar realized that wherever he put Joseph, he succeeded. So he promoted Joseph.
Fursa. Kana watu sio ambao kabila lako. Jifunze hata kuimba, nawaambiaga watu. Unaweza kuja hapa kwenye madhabahu, nyimbo za Kiingereza tu, jifunze. Haujui baada ya miaka 10 utakwenda kwenye kanisa gani wewe.
Learn to live with different people.
Jifunze Kiingereza, nyimbo, jua.
Learn English songs because you don't know where you'll be in 10 years.
Yeah.
Yes.
Jifunze, hii ni nchi ya Uingereza, hii ni nchi ya Kizungu.
This is a English country.
Mke wangu amekuja jana hapa kwenye ibada. Kuna watu walikuwa wametuomba tuwafanye ibada yao ya maombi. Mama mwenye hili jengo amefika pale kwenye mlango, mama anamwambia leo unaimba, alafu wote ni Wagana. Anaimba mama. Sasa nikasema leo kitumbua kimeingia mchanga.
Yesterday, Mama Mchungaji was here with other Ghanaian ladies and she said she was going to sing. So I was like, what is she going to sing with the Ghanaians?
Very important. Very important. Mama akasema, oh, unajua nilikuwa nimekuja.
Ni muhimu sana.
Mama alikwambia nini? Kwamba wewe ni mwanajeshi, all the time unakuwa ready.
The lady said, you are a soldier of Christ, you have to be ready all the time.
Wote ni Wagana.
They are all Ghanaians.
Utaimba Kiswahili?
Are you going to sing in Swahili?
Moyo wangu watakuwa wanakuangalia hivi.
You can't sing in Swahili.
Huyu mama mchungaji hata huyu mama mchungaji hata wimbo mmoja Kiingereza hajui, mama mchungaji wa wapi huyu?
Nobody understands what you sing. They say this first lady cannot even sing one song of English.
Ilibidi aanze kuimba. Uliimba wimbo gani?
What song did you sing?
You are Alpha.
That's what she said.
Jifunze.
Praise God. Let's learn.
Unaona Alidozi alivyokuja hapa?
You see Alidosi?
Watu walikuwa wanajua atapiga 7, lakini amefika akapiga Kiingereza.
You know when Alidosi came, we thought he was going to sing Sebeni, but he sang an English song.
Jifunze. Kaa na watu ambao sio wa kabila lako, jifunze. Watu wamebeba fursa.
Learn other people's culture because they're carrying opportunities.
Shida sisi wa Afrika tukikaa na watu tunanyemelea kuangalia madhaifu.
Well, the problem with us Africans, we always tend to look at people's weaknesses.
Daudi alipokwenda kwa Sauli,
When David went to Saul's house,
Biblia inasema kwamba Sauli alimkosa mara mbili na mkuki.
it says Saul missed him twice.
Lakini pale kwa sababu ndio kulikuwa na kingdom yake, aliendelea kukaa pale.
But because that's where David was supposed to be, he remained at Saul's house.
Sisi huwa hatupendi kujifunza.
We do not like to learn.
Tukienda mahali tunaleta kwanza vyetu.
When we go somewhere, we start bringing our own stuff.
Nenda kaa jifunze.
Go sit somewhere and learn.
Hujui baada ya 2 years utakuwa wapi.
Because you don't know where you'll be after 2 years.
Na hicho unachojifunza hapo kitakuwa baraka huko.
And what you're learning here may be a blessing wherever you go.
Roho ya kujifunza.
The spirit that of learning.
Na yule kijana
And Joseph,
Joseph, hata kama kulikuwa kuna Mwisraeli,
even if there were Israelites among you,
kwa sababu alibeba opportunity.
because he was carrying opportunities.
Yaani kuna watu huwa wamebeba opportunity.
There are people who are always carrying opportunities.
Akafanyika kuwa prime minister.
He was made a prime minister.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Akafanyika kuwa prime minister ambako sio kwao.
He was made a prime minister. A place where it's not his home.
Farao anasema tutapata wapi mtu kama huyu?
Pharaoh said, where are we going to get a man like this?
Utakuwa baada ya mimi.
It will be after me.
Wapi?
Where?
Egypt, ambako hakuna Mungu.
In Egypt, where there is no God.
Yaani ikifika swala la fursa, Mungu anaweza kukuletea mtu yeyote.
When it comes to opportunities, God can bring you anybody.
Lakini ukikaa tu na Wakongo na Watanzania, ukikaa tu na Waganda, kuna baraka zako utakuwa unakosa.
But if you're just with your own tribe and your nation, if you're just sitting around Uganda,
Huku zinaweza zikawepo, lakini pia Mungu anasema nimetoa watu kwa ajili yako, wako huku connected.
you might get your blessings there, but God also has your blessings with the other nations.
Ndio maana ukikutana na mtu na anakuwa baraka kwenye maisha yako, heshimu sana huyo mtu.
That's why when you find somebody and they become a blessing in your life, respect that person.
Heshimu, acha kuangalia madhaifu.
Stop looking at people's weakness and respect them.
Ukikutana na mtu kwenye maisha yako na huyu mtu anafanyika kuwa baraka,
When you find somebody in your life and that person is a blessing in your life, hold on to that person.
shika huyo mtu, heshimu sana na kumwombea.
Respect that person and pray for them.
Ya mwisho, unaweza kupenda kila mtu, kila mtu unaweza kumpenda, ni Biblia.
Lastly, you can love everybody, the Bible says.
Lakini sio kila mtu unamhitaji.
But you do not need everybody.
Kuna tofauti ya kupenda na kuhitaji.
There is a difference between loving and needing.
Hivi TV ni hitaji?
Is it a necessity to have a TV?
Renti ni hitaji?
Rent is a necessity, yes.
Ndio. Kwa sababu kama hatuna renti tutalala nje.
Because if we do not pay rent, we'll sleep outside.
TV ni hitaji?
Is television a necessity?
Kwanza inaleta tu kelele ndani na hao watoto.
It just brings noise in the house with the children.
TV unaweza kununua ama usinunue.
You can decide to buy a TV or not.
Ni kitu unaweza kupenda lakini is not needed.
You can like somebody, but it's not a necessity.
Na katika wanadamu unaruhusiwa kupenda kila mtu, lakini kuna watu ambao unawahitaji.
But in human, you are allowed to love everybody. But there are people who you need in your life.
Wale unaowahitaji ndio wamebeba fursa.
The people that you need, those are the ones who are carrying opportunities.
Anawezekana kawa ni mbaya, lakini huyo huyo unamhitaji.
They might look as a bad person, but that person, you need them.
Oh, dada Magi, Na tukifuata haya mahubiri tuchange na vingine hivi, tutafanikiwa.
Sister Maggie, If we follow this preaching with other teachings, we'll succeed.
Hauhitaji kila mtu.
You don't need everybody.
Penda kila mtu.
You love everybody.
Lakini kuna watu Mungu amekuandalia unawahitaji, hao wakija lazima kitu kifanyike.
But there are some people that God has prepared for you that you need. When they come, you hold on to them.
Ndio maana sasa acha kuwa na urafiki na kila mtu.
That's why
Kutokuwa na urafiki sio dhambi.
do not become a friend to everybody. It's okay not to have a friend.
Pale ambapo unakaa sana,
Where you are most of the time, that's where your mind will be all the time.
ndio mawazo yako yatakuwa huko sana. Kuna watu unawahitaji
There are people that you need.
wanaokuja kama hitaji, huwa wamebeba kitu kwa ajili ya maisha ya mtu.
Those who come to you as a need, they are usually carrying somebody for your life.
Jifunze kukaa na watu ambao pia sio wa kabila lako.
Learn to live with people outside your culture.
Watakupa kazi, watakutafutia kazi,
They will look for jobs for you.
watakupeleka mahali kwengine.
They'll take you to other places.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nani ambaye amejua kwamba yule Joseph angekuwa prime minister kule?
Who knew that Joseph would become a prime minister in Egypt?
Simama kwa miguu yako.
Be on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nilikuja kutoka Afrika mwaka 2013.
I came from Africa in the year 2013.
Grand Trésor alinipokea kule Grand Rapids.
Oh, Brother Tresor is the one who was there in Grand Rapids.
Brother Dim, nataka nikupatie ushuhuda.
Let me give you this testimony.
Christina alikuwa bado ni mdogo.